Kwa hiyo ndani ya kijiji cha Kajima amefariki mtu mmoja aliyeuawa na tembo au ndovu akiwa akilinda mazao yake mbaazi. Na hivi hatua tulizozichukua ni kwamba wanajamii waliofuata huo mwili huko polini, na jana ile mpaka saa 2 ukawa umesharudishwa kijijini Kajima, na baada ya kuwasiliana na askari wa Marihai walienda kuongeza nguvu huko, kwa sababu uzuri kule pia kuna VGS. Maelekezo ya serikali yametolewa mara nyingi. Kitu cha kwanza huwa tunatoa maelekezo ya elimu ya namna ya kufukuza tembo, namna ya kutumia pilipili, namna ya kupiga debe na namna nyingi tu zimetolewa elimu mbalimbali. Lakini pia huwa tumefundisha pia kwamba kama mtu unamuona mnyama yule tembo amechaji, basi ukimbie, lakini uvue shati utupe, kwa sababu tembo mara nyingi akiona ile harufu ya shati unamchelewesha hapa, wakati wewe unakimbia na kupoteza uelekeo ule wa hewa. Kwa hiyo kama utakimbia huku hewa yako, kwa maana anafuata harufu yako, basi wewe ni rahisi sana kumaliza, kwa sababu speed ya tembo ni kubwa kuliko ya binadamu.
Serikali itafute namna sasa ya kuhakikisha tembo wanarudi hifadhi. Tatizo tulilonalo kubwa, tembo kwa nini wanashindwa kukaa porini? Kwa sababu wa ng'ombe. Yaani ng'ombe na tembo hawawezi kukaa sehemu moja. Kwa kweli tunajaribu, halmashauri inajaribu kupeleka askari kufukuza tembo. Wanaporudi askari nyumbani na tembo amerudi. Hawawezi kukaa kule hifadhi. Niombe serikali chonde, Mheshimiwa Rais atuonee huruma wananchi wake jinsi tunavyoteseka. Jana yule mzee ameenda tu kuangalia pale shambani, alikuwa anafukuza wanyama wadogo wadogo kwenye shamba la mbaazi. Anafukuza nyani, wamekuja tembo.
Lakini pia katika hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru kwa maelekezo ambayo katika kikao cha awali umekwisha yatoa kwangu na ambayo pia nitayafikisha kwa wenzangu kwa maana ya halmashauri na madiwani, na yale maagizo yote ambayo umetoa kuhusu ili eneo la wanyama waharibifu, basi tunaendelea kuyazingatia, na yale mazito kabisa ulioelekeza tunaingiza katika utekelezaji, na tutajulishana na wenzangu.